Habari zenyu wanabunge. Sasa mimi niko na shida na niko na malalamishi na roho yangu inadunda dunda.
Salama salama.
Number one, kuna vitu tunajidanganya hii Kenya. Mtu anaitwa Langat akia what anafaa kuwa ameresign. Iliniuma moyoni, iliniuma moyoni. Unapata tegemeo letu kama Wakenya, mtu tunayetegemea mwenye anafanya investigation ya polisi ni IPOA. IG anasoma statement, IG ni polisi, anasoma statement na IPOA, mkubwa wa IPOA amekaa hapo na 1GB akikaa hivi, ana hata nguvu, na huyu ndio mwenye anafaa atufanyie investigation na atuambie ukweli. I want the government of Kenya to explain to me like a 2-year-old. How will I trust that IPOA itapeana investigation kamili yenye imeua Ojwang? It's really unfortunate. Saa hizo anaongea the main suspect kwa mada ya kwa hii kifo ya Ojwang ni huyu mfuatilizi wa IG la sijui Langawa Langat. Huyo mtu anafaa akuwe ameresign and it is not a favor he's doing to us. Lastly, nimesikia Gaucho ameecho kitu hapa na Gaucho amesema kitu, ukimsikiza vile alianza kuongea that Kenyan police wako na behavior yenye ukienda ndani wanakuletea watu wanakupiga and we are laughing as if it's a joke. Nikifanya makosa nafaa nishikwe, nipelekwe cell na nipelekwe kotini. Hakuna mahali imepea polisi haki akuje anipige hapo kwa cell, na ningependa ili hii kifo iishe, wabunge wetu watengeneze sheria za kurestrict polisi, kwa sababu sisi ni nchi ya sheria. Wanafaa watengeneze sheria ya kustop au wenye wanafanya hizi ukatili katika serikali ya William Samoei Ruto. Ya mwisho, mimi nasema na narudia, William Ruto is not an option for this country. The only thing nangoja ni signal ya Raila Amolo Odinga mwenye nimesupport miaka yote na bado sioni signal, but William Ruto is a no-go zone. Ako na mistakes mingi mpaka kumtetea ni ngumu. Tunajaribu, baba ameingia broad base, tunasema ya Wauru, tuko kwa serikali. What can we do? Hii serikali tunauawa because Odhiambo aliuawa Nakuru, alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mjaluo. Tuko kwa broad base. Leo Ojwang ameuawa. Ojwang ni Mkikuyu, ni Mjaluo. Tuko kwa broad base. So baba, give us a signal. Na ningependa baba aongelelee hii mambo ya Ojwang, sababu inatuchoma sisi kama wafuasi wake, na kama ikiendelea hivi, William Ruto, someone is telling you that utapata kura yetu Wajaluo. I want to explain to you in Kijaluo. Omera okwa mi joma wondigo owuondi awuonda wan kaka Joluo ok wami kura kata achiel.
Ndio bunge ikuwe nini?
Thank you, Mr. Speaker. Mimi hapa sitaficha, mimi ni mtu wa serikali na mimi sitaficha mkia wangu. Mimi mkia wangu utapeperuka juu kama kawaida, kama mwana UDA. Na mimi ningependa muniwie radhi, maana ni haki ya kikatiba kila mtu kuaffiliate in every political outfit of his or her own choice. So kwa hivyo mimi hapa sitaficha, mimi ni wa Ruto. Lakini Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. CS wa security Murkomen lazima akuje hapa atuelezee hapa bunge la mwananchi vile ameweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba in future hakuna shida yote ambayo itatokea tena. Mr. Speaker, tunaenda kuandika barua na Murkomen, wherever you are, upende usipende, sisi tutakuleta ukae kwa hii mawe vile Mbadi alikuja hapa. Wewe utakuja hapa tukuulize mambo endelea namna gani, na mambo ya watu ambao umepewa nafasi si peke yake hii ya Langat peke yake. Kuna parastatal za serikali mingi sana, kuna Kenya Pipeline, kuna nini Kenya Railway, kuna Kenya Ports Authority, kuna Kenya Revenue, kuna nyingi sana. Au MDs ambao wameweka kwa hizo viti, umepewa wadhifa wa serikali, unakaa hapo alafu unachukua hiyo kitu, nadhani ni kama kitanda yako kwa nyumba yako.
Sisi pia tuko kwa hii serikali na sisi tutakukujia. So kwa hivyo sisi kama watu ambao tuko ndani ya serikali hatutakubali kila kitu ikuwa perpetuated ati sasa William Samoei Ruto watu wanapitia kando kando, wanapitia kwako kama MD, kama mtu ambaye umepewa government institute kusimamia ili uweze kuperpetrate na kuhakikisha kwamba ajenda ya siasa ya watu fulani inaingia, kuhakikisha ya kwamba William Samoei Ruto anapaka mavi. Sisi kama vijana wa UDA hatutakubali biashara kama hiyo. Mr. Speaker, nikiendelea, mimi ningependa kuweka wazi ya kwamba hii maneno ya polisi imekuwa kero sana. Ukienda pale OTC jioni jioni, wanashika vijana ovyo ovyo. Kijana amekuja kutafuta kama hoka, kijana amekuja kung'ang'ana ng'ang'ana hapa town, aokote mbili tatu. Wengine wanakaa kwa street wakiitisha itisha kupiga tupicha wapate ka kitu kidogo. Masikari wanaokota okota na kwenda kuwalisha kule Kamukunji police station. Hiyo biashara lazima iishe hii town. Na ukiona polisi yoyote ambaye anaishi anashika mwananchi mbele yako, muulize unamshikia nini hapo hapo, na ikiwezekana chukua video ulize ni kwa nini unamshika. Hii biashara ya kushika watu ovyo ovyo lazima iishe. Jambo la pili, Mr. Speaker, hii Central Police Station lazima tuiangalie. Hii Central Police Station lazima tuiangalie, Mr. Speaker. Kuna wakati sisi tulishikwa hapa, baada ya kushikwa Kamotho akakuja kutuangalia. Kamotho kufika, ye pia akawekwa ndani. Spika kuja kutuona pia akawekwa ndani. Sisi tukashindwa. Sasa where are we heading? Nani sasa atakuja kutusaidia? Mtu ambaye alikujitokeza ni Defenders Coalition, ndiye alikuja kufanya nini? Kutusaidia, na ikachukua nini, ikatulipia watu ikole nini cash bail, tukatoka from there, ndio sasa tukapumua huku nje. Lakini kusema kweli, the situation ya polisi bado, na mimi ningependa kuambia polisi, a police is a national service. Kule Tanzania wanaita jeshi la polisi. Kule Uganda it is called Uganda Forces, Uganda Police Forces. But in Kenya we call it a police service. It is not a force. It was a force during Moi's regime, during Kenyatta regime. Wakati Kibaki alikuja tulileta mabadiliko mengi. So kwa hivyo hata kama mimi ni wa UDA, hata kama wewe ni wa kazi, hata kama wewe ni wa mrengo ile, ikifika pahali for the rule of the law, kila mtu lazima ashikamane. Kwa nini? Kwa sheria. Na sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma, inakata mbele na nyuma mpaka vile mbao itatoka straight straight. So kwa hivyo Langat, wherever you are bro, beba msalaba yako. Mambo ya kusema ati sisi kama watu wa serikali utatupaka hiyo mavi yako kubwa yenye umekunya, pambana na hiyo mavi yako, beba, weka kwa gunia, pelekea watoto wako kwa nyumba, ng'ang'ane nao. Sisi hatutabeba hiyo sarakasi. So kwa hivyo ningependa kuwaomba wananchi, William Samoei Ruto ni mtu kama nyinyi. William Samoei Ruto ni mtu kama mimi. Tafadhali, hawezi kuwa na mikono sita. Hiyo usiku wakati Ojwang anapelekwa pale Central Police Station, Ruto pia alikuwa analala, amefanya kazi zake mchana, labda hana habari. Kusema kweli, tusidrive siasa ambayo italeta hii kitu ya kifo ilete tena migawanyiko. Ikileta migawanyiko, nchi tutakosa umoja, na tukikosa umoja, intruders wataingia ndani, na hapo ndio utaona sasa majirani kama Uganda wanakuja kutupora, maana sasa sisi wenyewe tumekosa ile umoja na upendano. So kwa hivyo tungeomba, as much as we embrace democracy, tusikubaliane mambo ya kuleta chuki. Hii mambo ya nani ya Ojwang isifanye watu walete mambo ya ukazi. Tafadhali tunawaomba. Hii sasa ni biashara ya nini? Ya haki, na judiciary ifanye kazi yake, idara ifanye upelelezi, lakini mtu asikuja hapa ati sasa hiyo ndio advantage ya kuingiza oh, hai kazi, hai kazi, oh sijui hapana. Hii sasa ni biashara yetu sisi, so kuhakikisha Ojwang anapata nini? Haki yake. Aidha wewe ni wa serikali, wewe si wa serikali, wewe usapoti serikali, unafikiria kutoka, unataka kutoka, wewe hutaki hapana. Hapo biashara ni nini? Ni haki Ojwang. Mambo ingine yenye mnajaribu kuingiza kazi ni kazi, msiingize hiyo, tunawaomba. So kwa hivyo Mr. Speaker, let me wind up na ningaomba kwamba tuendelee kukuwa na amani, tuchunga amani, tukae pamoja kama Wakenya.